Taharuki ilitanda katika gereza la King'ong'o huko Nyeri baada ya mfungwa mmoja kutoroka na kuwahangaisha askari jela waliomtafuta kwa zaidi ya saa 2.
Mfungwa huyo alipata mwanya wa kutoroka kupitia shamba la kahawa na kwa wakati mmoja alijificha ndani ya mto Chania kabla ya kukamatwa pale alipokuwa akijaribu kuabiri matatu moja akiwa uchi wa mnyama.
Na kama anavyoripoti Carol Nderi, la kushangaza ni kwamba jamaa huyo alikuwa amesalia na miezi 4 tu amalize kifungo chake cha miaka 2.
Askari jela wa gereza la King'ong'o Nyeri leo walikuwa na wakati mgumu kumtafuta mfungwa aliyetoroka asubuhi mwendo wa saa 3. John Wanyoike Wanjohi alipata mwanya wa kuhepa pale alipopewa kibarua cha kupalilia shamba la kahawa, lakini ujanja wake ukampa wazo la kutoroka. Na kwa saa 2 ikawa ni mchezo wa paka na panya ndani ya shamba hili la kahawa, huku milio ya risasi ikiwagutusha waliokuwa karibu.
Ndio nimesikia marisasi kama 4.
Wanyoike aliyekuwa amesalia na miezi 4 tu kabla ya kuachiliwa huru anadaiwa kujificha ndani ya mto Chania na kuacha sare zake za jela kichakani. Afisa msimamizi Joshua Mutiso alieleza kuwa Wanyoike alinaswa eneo la Mukurweini alipojaribu kupanda matatu ya kuelekea kwao akiwa uchi.
The inmate was already naked, so everybody could be suspicious, and the way he was running.
Amekuwa King'ong'o kwa muda wa miaka 2 baada ya kukamatwa na bangi, na wengi wanashangaa itakuwaje alidhubutu kutoroka ilhali amesalia na miezi 4 tu. Sasa anakabiliwa na masaibu zaidi, kwani atafikishwa mahakamani Jumatatu ijayo. Hii sio mara ya kwanza kwa visa vya wafungwa kutoroka kuripotiwa katika gereza hili la King'ong'o Nyeri. Carol Nderi, KTN, katika gereza la King'ong'o Nyeri.